Ameniokoa imara, Yesu imara. Wewe unafanya nini hapa? Unajua ni makosa kukojoa hadharani.
Pastor, wacha nimalize kwanza. Wacha
Biblia inasema makosa kama hayo yanastahili kuadhibiwa vikali sana, na wewe unaonekana uko na kichwa kibaya, tunastahili kukuombea. Wewe unahudumu katika kanisa gani na umetoka wapi?
Pastor, wacha nikuulize.
Niulize.
Wewe unakuja mpaka mahali mimi najisaidia, unasema unanistopisha abruptly.
Kwanza mimi nimeokoka, naitwa Pastor Kinyongo, na mimi nikipata watu kama wewe nawaadhibu vibaya sana.
Niona.
Mbona unafanya makosa kuja kukojoa hapa?
Pastor, unajua umenifanya nimejikocholea kwa suruali.
Mbona huna heshima?
Eh?
Hapana, mbona wewe huna heshima wewe mama mkubwa?
Pastor, hapana, hapana, hapana.
Unastahili kuombewa. Neno la Bwana unajua linasema nini? Nikufungulie maandiko.
Unakuja mpaka mahali ulikuwa unanitaka.
Unajua naweza kukutandika.
Ulikuwa unanitaka, pastor.
Naweza kukutandika na neno la Mungu uanguke chini uzimie.
Eh? Pastor, ulikuwa unanitaka. Mbona unakuja mpaka mahali nakojoa?
Uko na makosa kubwa sana.
Niambie, mbona makosa gani? Yaani kujisaidia hapa chini kuna makosa gani?
Mbona unakojoa hadharani? Ni makosa. Kuna choo huko nje.
Eh?
Wewe una pesa hata shilingi 5, uende kwa choo ulipie.
Pastor, hebu sema nia yako uende. Sema nia.
Mbona unakojoa hapa na unaona makosa wewe?
Kukojoa kukojoa kuna kuhusu nini?
Unajua Biblia inasema nini?
Sema ile kitu unataka. Acha yako ni kukojoa ama ni kuna issue ingine?
Ni makosa. Nataka nikutandike na neno la Bwana. Umefanya makosa sana, na nikikuwekelea Biblia inaweza ikakuangusha ng'ambo.
Sawa, nitandike. Nitandike.
Unajua hivyo? Toka hapa na usifanye makosa, ni makosa vibaya sana.
Mapasta wa siku hizi mumenipatia wasiwasi mpaka mimi naona nikienda kuacha kanisa kabisa kabisa.
Hapana,
Eh?
unastahili kuenda mbele za Bwana muombewe wewe.
Yaani pastor, unafuata mtu mpaka mahali anakojoa. Nia yako ilikuwa namna gani?
Uko na makosa, makosa unayo makubwa sana.
Hey.
Mbona wewe ukuje ukojoe hapa kukuwa na choo huko? Makosa kubwa.
Sawa, enda utafute mwingine anakojoa huko chini na yeye umwambie.
Wewe ni mama mkubwa ambaye unastahili kuwa na heshima.